Unanyang'anywa mume kwa wepesi, unanyang'anywa mke kwa wepesi. Nimekuwa nikisikia wanaume, wanasikia mwanaume anasema kwamba nilikuwa nimeoa na nikanyang'anywa mke wangu, sijui na rafiki yangu. Kwa nini unanyang'anywa? Kwa nini unyang'anywa mke? Anasema kwamba nilinyang'anywa mke wangu, I mean mume wangu na maid, nilikuwa nimeajiri maid na maid akanipokonya mume. Because let me say this, katika ndoa attention ni ya lazima. Wako anahitaji attention, mke wako anahitaji attention, na wakati utapata kwamba attention ya mume wako ameanza kuipata kwa maid, ni vizuri uelewe ya kwamba kuna uwezekano ile ndoa ikakataa kufulfill. Ni vizuri uelewe kwamba yule maid kuna uwezekano wa ikatendeka kwamba mume wako akaanguka katika mtego. Unaona wanawake ambao unapata maid ndiye anapelekea mume wake maji kwa bafu akaoga. Mama yuko pale ako busy. Maid ndiye anajua kile mzee atakula. Unasikia mzee maid akipika mzee anafurahia sana. Anasema na hiyo chakula ni tamu sana because maid ametake time ametengeneza ile chakula, lakini ikifikia ni mama kupika, anataka mume akule kile yeye anafikiria. Mume wako akikosa attention, nazungumza hivi maanake kuna watu ambao wanajificha na kazi. Unapata kwamba mwanamke maanake ako kazini, anakuja nyumbani amechoka, hataki kumwattend mume wake. Unapata kwamba maana amechoka, maid ni apike, maana amechoka, maid ni apike nguo za mume wake pasi. Na maid wengine si wazuri, atapiga pasi akiwekelea mikono zile nguo mikono, akidai mume wako, yeah. Haya ni mambo ambayo yanatendeka. Unapata kwamba ndoa zimevunjwa na maids because they have offered attention to the husbands.
Hello, a very warm welcome to Tales by Nelima. My good name is Edith Nelima, and on our desk today is a man of God who is going to talk about effects of divorce in families. Welcome.
Asante. Majina yangu ni Apostle Boniface Kyule, mchungaji wa The Great Commission World Christian Ministries. I'm based in Kajiado Town. Na nashukuru Mungu kwa ajili ya fursa hii ya kuja kwako tuongeleshane kuhusu madhara yanayosababishwa ama madhara yanayosababisha talaka. Divorce kwa Kiswahili ni talaka. Na nishukuru Nelima Tales kwa ajili ya this opportunity. Ninajua kwamba tunapozungumzia kuhusu topic hii kuna mtu ambaye maisha yake yatapona, ndoa yake itapona, na tutashukuru Mungu pamoja. Ningependa nifanye ombi ili kwamba tuanze na itakuwa baraka. Baba, kwa jina la Yesu Kristo, naomba kwamba kipindi hiki kikalete tumaini katika maisha ya ndoa inavunjika, na neema yako ikawafikia watu wako unapowajenga na kujenga ndoa zao, mkono wako uonekane kwa jina la Yesu Kristo. Mahala popote mtazamaji anaponitazama, akiwa kuna mmoja ananitazama akiwa kwa nyumba yake, mwingine katika gari, mwingine katika hoteli au kwenye wananitazama, naomba topic hii ikalete suluhisho katika maisha yao kwa jina la Yesu Kristo tunaomba, amen. Napenda nizungumze kuhusu madhara yanayoletwa na talaka, madhara yanayoletwa na talaka, na nianze na kusema kwamba ndoa ni ya muhimu. Ndoa ni inapendeza, manake ni mapenzi ya Mungu ya kwamba kila mwanamke aliyezaliwa siku moja awe na mume wake, na ni mapenzi ya Mungu ya kwamba kila mme aliyezaliwa siku moja awe na mke. Nimesikia watu wakizungumza na kusema kwamba siku hizi ni kama hakuna ndoa, siku hizi ni kama hakuna mwanaume mzuri, siku hizi wanaume wamekuwa maumbwa, siku hizi ni kama wanawake wameharibika. Lakini niseme ya kwamba God will never lack a witness. Kuna mwanaume mzuri ambaye yuko mahali, kuna mwanamke mzuri ambaye yuko mahali ambaye Mungu amemuhifadhi kwa ajili yako wewe ambaye unatafuta kuoa ama wewe ambaye unatafuta kuolewa. Nitapenda nizungumze kuhusu vitu kama vitatu ambavyo vinachangia talaka. Vitu vitatu vinavyochangia talaka, na nita highlight kidogo ili kwamba nianze kuzungumzia kimoja baada ya kingine. Nianze na kusema kwamba kitu ambacho kinachangia talaka, maanake the reason as why nimependa kuzungumza topic hii ni kwa maana ukifuatilia utapata kwamba katika maofisi ya wachungaji almost 80% of the cases ambazo ziko katika maofisi ya wachungaji ni za ndoa. Mwanamke anatokea anasema kwamba mume wangu ameanza kulala nje. Mwingine anatokea anasema kwamba mume wangu siku hizi ananiita majina majina yameanza kubadilika. Ulianza na kuitwa sweetheart, ulianza na kuitwa baby, siku hizi unaitwa mbwa, siku hizi unaitwa ng'ombe. Majina yameanza kubadilika na unatazama mume wako uliyempenda, unaona ni kana kwamba sio yule mtu uliyemjua tena. Mambo yamebadilika katika nyumba. Sasa niseme ya kwamba kuna vitu vinachangia mambo haya kutendeka. Kitu cha kwanza nizungumzie kuhusu poor foundation in marriage. Poor foundation in marriage inachangia taraka, inachangia watu kuachana. Ninapozungumza kuhusu poor foundation, nitaleta mifano kama mitatu. Kitu cha kwanza ni wakati ambapo ndoa imejengwa katika msingi mwepesi. Unapata kwamba ulikutana na kijana kwa mjini, ulikuja kutafuta kazi mjini, maisha yakawa ngumu. In the process of time ukapata kwamba umeangukia katika maisha ya kijana, mkaenda kwa hoteli, akakwambia agiza kile unataka, ukaitisha kuku, akalipa bila shida, ukaongezea na fresh juice, akalipa bila shida, na ukaanza kudhania kwamba ukiolewa na kijana utakulanga kuku kwake na utakunywanga fresh juice kwake. Lakini baada ya kuolewa unapata kwamba vijana siku hizi wanasemanga kwamba mambo ni tofauti kwa ground. Kwa ground mambo ni tofauti. Ukapata kwamba kwa ground mambo ni tofauti. Wakati ambapo ndoa imejengwa katika msingi ambao si strong, ni vingumu ile ndoa kustahimili. Maanake ndoa iko na gharama zake. Na niseme kwamba ni vizuri uelewa kwamba katika marriage, marriage is real. Marriage is real. You cannot fake marriage. You cannot fake marriage. Na ukijaribu kufake marriage, ukweli ni kwamba ile marriage kulast zaidi ya miaka 3 itakuwa ni ngumu sana. So kitu cha kwanza, lazima uelewe ya kwamba mtu anayekuoa ni mwanadamu, si malaika. Kama wewe ni kijana, uelewe ya kwamba mwanamke unayeenda kuoa ama mwanamke ambaye umeoa si malaika, ni mwanadamu. Anaweza akakosea, anaweza akaharibika, mambo yake inaweza ikabadilika. So ni vizuri kuelewa kwamba kuna umuhimu wa kuaccept the person that has come to your life. Kuna umuhimu wa kuaccept the person that has come to your life the way that a person is. Tumeshuhudia watu wakiolewa na vipofu, msichana mzuri mrembo anaangukia katika mikono ya kipofu na anaolewa na wanakaa vizuri. Tumeshuhudia mtu ameolewa na mtu mwanamke amesoma anaolewa na mtu ambaye hajasoma, lakini eventually mambo ya kijana akawa mema, ile ndoa ikawa nzuri na wakaishi maisha mazuri. So kila marriage iko na gharama zake. So kitu cha kwanza napenda uelewe ya kwamba wakati ndoa imejengwa katika misingi ya physical things, misingi ya physical things, nazungumzia mahali ambapo msichana anasema kwamba nataka mwanaume ambaye ako na kangari, nataka mwanaume ambaye amejenga kanyumba kazuri, nataka mwanaume ambaye ako na degree. Haya mambo ni mazuri, but those are physical things and they are not permanent. So wakati ambapo ndoa imejengwa katika physical things, ina create a poor foundation, inakuwa ni vingumu ile ndoa kustahimili challenges ambazo zinatokea katika ndoa nyingi. Manake kama ulipendezwa na mwanamke manake ni mrembo, ni vizuri uelewe ya kwamba anaweza akafanya ajali, sura ikamharibikia. Na kama ni urembo uliona, itakuwa ni vingumu sana kukaa na yule mwanamke. Kama ulipenda mwanaume kwa maana ni ako yuko handsome, matatizo hutokea. Ukapata kwamba kile ambacho uliona maanake hakikuwa permanent, hakiko tena. Sasa kuendelea na kukaa naye ni vingumu. Kama ulipenda mwanaume kwa ajili ya ngari, ngari huchotwa kwa ajili ya mandeni. Sasa ina maana kwamba kama ni ngari iliyokuleta katika maisha ya huyu mwanaume, basi itakuwa ni vingumu kwako kuendelea kuishi naye. You see, haya ni mambo ambayo lazima uwe sober when you're making a decision ya kwamba this is a marriage that I want, this is a man that I want, this is a wife that I want. You must be sober. In one way, nimesema kwamba ni kukubali mtu wako jinsi alivyo. Kuna vitu ambavyo havionekanangi. Unapata kwamba mtu anaweza kuwa si mrembo sana, lakini ana akili. Anaweza kuwa mwanaume huyu si handsome sana, lakini at least ana bidii ya kazi. Unapata kwamba huyu ako na shida hii, huyu ana shida hii.
Huyu ako na advantage hii, huyu ako na advantage hii. Kwa hivyo kitu cha kwanza ni kukubali mtu wako jinsi alivyo. Na niseme hivi kwamba kitu cha pili ambacho kinachangia matatizo mengi ambayo yamesababisha ama yamesababisha talaka ni lack of communication in the house. Naguzia kidogo kidogo ili kwamba nirudi nipanue upate kuelewa matatizo unaopitia sio ngeni, kuna mtu mwingine ambaye ameyapitia na akayashinda. So kitu cha pili nazungumzia kuhusu lack of communication in marriage. When there is no communication in a marriage, that marriage can never last. Haiwezi kakaa, haiwezi kakaa. Utapata kwamba ni vizuri kuwe na communication katika nyumba because when there is good communication in the house, there will be happiness in that marriage. There will be fulfillment in that marriage. For example, unapata kwamba kuna ndoa ambazo watu wameoana, lakini kila mtu anaishi maisha yake. There is no communication in the house. Mwanamume anafanya kazi, mke wake ajui mshahara wake. Mwanaume yuko pale, hata simu mke wake ajui password ya simu yake. Na unajiuliza kitu kikatokea kwamba huyu mwanaume akahusika katika ajali na akafa, maybe ile simu kwa M-Pesa iko na pesa ambayo ingesaidia familia yake, ama unapata kwa mtu ako na accounts kama mbili ambazo familia yake hakuna mtu ambaye anajua. So communication becomes a very key kwa marriage ambao itakaa vizuri, kwa marriage ambao itakuwa na msingi mwema. Sasa wakati hizi vitu zimekosekana, wakati there is no communication in the house, utapata kwamba kila mtu mnaishi pamoja lakini hakuna umoja, mnaishi pamoja lakini hakuna umoja. So ninazungumzia hili ni kwa maana ndoa zimeathirika na ndoa zinavunjika kila kuchao. Unapata kwamba jinsi ndoa zinavunjika siku hizi sio vile ilivyokuwa mbeleni. For example, ukiuliza mama yako mzazi ili kwamba huje kufurahia familia ambayo umezaliwa, kuna vitu alipitia, kuna vitu alivumilia. Kuna saa zingine mama yako ukimuuliza atakwambia alilala kwa shamba. Kuna wakati alilala kwa shamba, mzee amekuja nyumbani ni mlevi. Nakumbuka when I was growing, my father was a drunkard. Baba yangu alikuwa ni mlevi na mara mingi alikuwa anakuja nyumbani na fujo. Alimpiga mama mara mingi sana. Nilishuhudia mama akilala kwa veranda ya nyumba siku ambazo siwezi nikahesabu, lakini unapata kwamba yule mama alikuwa analala kwa veranda ya nyumba, asubuhi anarudi kupikia yule mzee chai, na unapata kwamba yale mambo waliopitia, vita walizopitia the previous night ni kama imeisha. Why? Manake huyu mama alipenda kuweka msingi, alipenda kulipa gharama ili kwamba watoto wake waje kufurahia. Maanake ni vizuri uelewe ya kwamba zile vitu ambazo unapitia usipozishughulikia utapata kwamba zina uwezo wa kuathiri watoto wako kesho, zina uwezo wa kuathiri watoto wako kesho. Matatizo ambao hauta solve katika ndoa yako yana uwezo wa kufungia watoto wako milango, because in a marriage kuna vitu ambazo tunaitanga altars, madhabahu. Nimezungumzia kuhusu lack of communication. Ni vizuri uelewe pia kuna madhabahu ya kifamilia ambao yana uwezo wa kuvunja ndoa za watu. Unapata kwamba nyanya yako alikufa akiwa divorced, vile vile mama yako akaingia katika hiyo mtego, amekuwa divorced, na wewe unasumbuana na ndoa, unataka kuvunja ndoa yako. Sasa unapata kwamba vitu zingine ni lahana za kifamilia ambazo huandama watu, tunaziita family patterns. Family patterns. Unapata kwamba kile dada yako anapigana nacho ndicho unapigana nacho, kile unapigana nacho ndicho dada yako mwingine anapigana nacho. Unapata kwamba kama umezaliwa katika familia ambayo ni polygamous, utapata kwamba hata kama umeokoka unataka kufikiria kama baba yako. Utapata kwamba unataka kufanya mambo ambayo hata kama umeokoka, lakini kuna kakitu kanakwambia ongezea, ongezea, because that is a spirit, that is a curse, it's a family pattern. Unataka kupitia njia ambao baba yako alipitia, na usipopigana na yale madhabahu unapata kwamba ndoa yako inaweza ikaathirika. Mume wako anaweza kuwa si mbaya, mke wako anaweza kuwa si mbaya, lakini kile kinachomsumbua ama kinakupatia picha ya kutokaa naye ni madhabahu ya kwao ambayo inahitaji kupiganwa nayo, ama madhabahu ya kwenu ambayo inahitaji kushughulikia. Sasa haya ni mambo yanayochangia ndoa nyingi kuvunjika. Kingine nizungumzie kidogo ni kitu ambacho tunaita unfulfilled promises. Ulipokutana na mwanamke, manake ulikuwa unataka kumweka box, kuna ahadi ulimpatia, ukamwambia Nitakapokuoa nitakununulia gari, nitakapokuoa nitakujengea sijui ghorofa. Na muda umeenda, akikuangalia it's like ni kama hakuna gari inatokea, akikuangalia anaona ni kama hakuna nyumba wanaenda kujenga. Unfulfilled promises zina uwezo mkubwa wa kuathiri ndoa na kuvunja ndoa. Na hivyo niseme ya kwamba taraka si mapenzi ya Mungu. Taraka si kitu cha kufurahia, because let me say this: when there is that kind of a generational attack in the marriage, ukweli ni kwamba your next generation shall suffer. Utapata kwamba msichana wako hata akiolewa kuna vitu anapigana nazo, kuna vitu ambazo zinataka kuvunja ndoa yake. Kijana wako hata akioa utapata kwamba kuna vitu ambazo anapigana nazo. So these are things that we need to tunahitaji kuangalia ili kwamba tuboreshe maisha ya ndoa. Maanake nimesema kwamba ndoa ni mahali pa kufurahia, ndoa ni kitu cha kufurahia, ndoa ni mahali ambapo unastahili kupatia amani. Lakini unapata kwamba kuna watu wanaingia katika ndoa wanakufa katika ile ndoa. Unapata kwamba uliolewa na mwanaume ukafikiria mtakaa vizuri, baadaye akakukata mapanga, baadaye akakuchoma na nyumba. Hizi ni vitu ambazo zinatokea ikitokana na misingi ambayo si nzuri ambayo iliwekwa. Na hivyo niseme ya kwamba tunapozungumzia kuhusu communication katika marriage, ni vizuri kujieleza vizuri wakati ambapo mmekutana mijini, manake unajua mijini watu wanakutana kutoka maeneo tofauti tofauti na hawaongei sana. Unakutana na mtu hujui kwao, hujui mama yake, hata saa zingine unaweza jipata kwamba umeangukia katika mikono ya cousin yako na hujui. Communication huanza wakati uhusiano unaanza. Nakumbuka wakati ambapo nilikuwa ninaoa, niliketi chini na my fiancée ambaye alikuja kufanyika mke wangu, nikamweleza mambo yangu, nikamwambia mimi, because I remember wakati ambapo ninaoa nilikuwa nimeajiriwa kama church evangelist na mshahara wangu ulikuwa ni 1000 per month, so nilikuwa nalipa nyumba 500 na ninaishi na the other 500 kucover a month. So na imagine wewe ni mwanamke na unakutananga na boyfriend wako ameng'ara kama vile nilikuwa ninang'ara, ninavaa kasuti na katai, unafikiria mimi ni mwalimu, unakuja kushtukia umeolewa na mtu ambaye mshahara wake ni 1000. So communication becomes a very key for an health marriage ama ndoa itakao last. So nikaita mke wangu nikamwambia, pamoja na kwamba kila wakati nina suti na ninapendeza, mshahara wangu ni 1,000, utakubali kuolewa na mtu ambaye anapata mshahara wa 1,000? I had to talk. So niseme ya kwamba ili kwamba akijicommit, anajicommit in that understanding, asiingie katika ndoa na katika udanganyifu ya kwamba huyu mtu ana mshahara, kumbe hana mshahara. Kuna mambo mengi yanayoendelea katika ndoa, unapata kwamba unaolewa na mwizi na hujui. Unapata umeolewa, mume wako ni mwizi, hujui. Unakuja kushtukia baada ya miaka 10 askari wamekuja kwa boma kuchukua mume wako na hukujua. Wewe unaonanga anakuja na shopping, unaonanga anazingatia mambo ya familia, lakini ni njia ambayo anatumia kupata pesa ni ngumu. Unapata mwingine ameoa malaya na ajui. Sasa mke wake anakaa saa zote ameng'ara, yeye anafikiria ni kung'ara tu. Anakuja nyumbani na nyumba anatunza, lakini ile kazi anaofanya kisiri mume ajui. Sasa communication becomes a very key in marriage. So niseme ya kwamba kuna madhara mengi ambayo yamesababisha ndoa nyingi kuvunjika na watu kuishi katika taraka, lakini niseme ya kwamba mchango mkubwa wa taraka nyingi, let me talk about that. Mchango mkubwa katika taraka nyingi ambazo zimefanyika ni kitu ambacho tunaita madhabahu. Madhabahu yana uwezo wa kuathiri ndoa, yana uwezo wa kupiga ndoa, maagano ya kifamilia. Unapata kwamba asubuhi ya leo kuna kijana amenipigia simu akaniambia mke wake wameachana na mke wake miezi 3 iliyopita. Mke wake amemblock kwa simu, hataki kupokea simu zake, na kijana anataka mke arudi. So nikamuuliza kwenye mke wako ametoka, mama yake ameolewa? Kijana akaniambia mama yake aliachana na bwanake miaka mingi iliyopita, mama yake hajaolewa. Nikamuuliza na dada yake ambaye ni wa kwanza katika familia, akaniambia dada yake vile vile ameachana na bwanake juzi. So nikamwambia this is an altar, because how can you know that there is an altar that is attacking your marriage? Unaweza juaje kwamba kuna madhabahu yanapiga ndoa yako?
We ni mwanaume, we ni mwanamke, unaweza juaje kwamba kuna madhabahu yanapiga ndoa yako? Ni wakati ambapo umeanza kuona reoccurrences, unapata kwamba mahali mama yako alipitia ndio unasukumiwa kupitia. Kile ambacho kilikula ndoa ya mama yako kinataka kukula ndoa yako. We ni mwanaume, unapata kwamba kama baba yako, nimesema kwamba kama baba yako alikuwa polygamous man, unaanza kusikia kitu kinakwambia ongezea mke mwingine hata kama ni wasiri, na unapata kwamba unasukumiwa kwa uzito mkubwa. So when you begin to see reoccurrences like that, unapata kwamba kile ambacho dada yako anapigana nacho katika ndoa yake ndicho unapigana nacho katika ndoa yako, ama kile ambacho ndugu yako anapigana nacho katika ndoa yake ndicho ambacho unapigana nacho. Unahitaji kuelewa kwamba kuna madhabahu ambayo inahitaji kupigwa, inahitaji kuvunjwa. Maanake unapata kwamba yale madhabahu yasipovunjwa yataandama na kisasi chako, your next generation. Utapata kwamba msichana wako, na niseme hivi kwa wale wanaume ambao wanapenda kusumbua wake zao, unapata kwamba unapiga mume wako, I mean mke wako, unapata kwamba unamtesa mke wako. Let me tell you something, kama una watoto wa wasichana, when we talk of generational altars, generational attachments na covenants, utapata kwamba unapanda kile ambacho msichana wako atavuna. Mateso unaompatia mke wako yanaweza kufuata mtoto wako wa kike mahala atakapoolewa. Maana kile ambacho mtu anapanda anakivuna. Sasa kwa mtoto wa kiume vile vile. So niseme kwamba generational altars zina uwezo mkubwa wa kuathiri maisha ya watu katika maeneo ya ndoa, na ni vizuri uelewa kwamba kile ambacho hautapigania utakipoteza. Kile ambacho hautakipigania kwa njia ya kulipa gharama utakipoteza. Niseme kwamba ndoa ina gharama zake. Ni kama vile nimekuambia, mama yako kuna vitu alivumilia ili kwamba upate kufurahia kusema kwamba I belong to this family. Kuna vitu ambazo baba yako alivumilia, matatizo ambayo kuna gharama baba yako alilipa ili kwamba muje kuishi maisha ambayo mnakaa kama familia. So niseme ya kwamba taraka zina michango ya aina mingi, lakini tuzingatie michango mitatu. Nimezungumzia kuhusu unfulfilled promises, nimezungumzia kuhusu lack of communication in marriage, na nimezungumzia vile vile kuhusu ile hali ya kutoweka vitu katika wazi katika ndoa. Na utakapojipata kwamba kuna madhabahu inapiga ndoa yako, ni vizuri uelewa kwamba njia ya kuponya ndoa yako si kutoroka ndoa yako, si kutoka katika ndoa yako. Manake si vizuri uwe mtu wa kunyang'anywa vitu kwa wepesi. Unanyang'anywa mume kwa wepesi, unanyang'anywa mke kwa wepesi. Nimekuwa nikisikia wanaume, wanasikia mwanaume anasema kwamba nilikuwa nimeoa na nikanyang'anywa mke wangu, sijui na rafiki yangu. Kwa nini unanyang'anywa? Kwa nini unyang'anywa mke? Unasikia mwanaume anasema, mwanamke anasema kwamba nilinyang'anywa mke wangu, I mean mume wangu na maid, nilikuwa nimeajiri maid na maid akanipokonya mume. Because let me say this, katika ndoa attention ni ya lazima. Katika ndoa attention ni ya lazima. Mume wako anahitaji attention, mke wako anahitaji attention, na wakati utapata kwamba attention ya mume wako ameanza kuipata kwa maid, ni vizuri uelewe ya kwamba kuna uwezekano ile ndoa ikakataa kufulfill. Ni vizuri uelewe kwamba yule maid kuna uwezekano wa ikatendeka kwamba mume wako akaanguka katika mtego, because when your husband lacks attention, you will get it somewhere, na mahali ambapo atapata attention, hapo ndipo atakatalia. Nimeona wanawake ambao unapata maid ndiye anapelekea mume wake maji kwa bafu akaoge. Mama yuko pale ako busy. Maid ndiye anajua kile mzee atakula. Unasikia maid akipika mzee anafurahia sana. Anasema na hiyo chakula ni tamu sana because maid ametake time ametengeneza ile chakula, lakini ikifikia ni mama kupika, anataka mume akule kile yeye anafikiria. Na mara mingi nimesema kwamba unapata kwamba wakati ambapo uliolewa ulikuwa na by attention, ulikuwa unamuuliza mume wako kile atakula. Siku hizi umuulizangi, unamupigia kile ambacho umepatana nacho, na unataka kwamba ndoa yako ikae vizuri, unataka ndoa yako. So nimesema kwamba mume wako akikosa attention, nazungumza hivi maanake kuna watu ambao wanajificha na kazi. Unapata kwamba mwanamke maanake ako kazini, anakuja nyumbani amechoka, hataki kumwattend mume wake.
Unapata kwamba maana amechoka, ni maid ni apike, maana amechoka, maid ni apike nguo za mume wake pasi. Na maid wengine si wazuri, atapiga pasi akiwekelea mikono zile nguo mikono, akidai mume wako, yeah. Haya ni mambo ambayo yanatendeka. Unapata kwamba ndoa zimevunjwa na maids because they have offered attention to the husbands. So wewe kama mwanamke ambaye ndo unasumbuana na ndoa yako, ni vizuri kuuliza, kujiuliza, tatizo limetokea wapi? Tatizo limetokea wapi? Maanake unapata kwamba usipoelewa mahala tatizo limetokea, ni vingumu kuweka ndoa yako katika hali ambayo unaweza ukafurahia. For example, unapata kwamba ni vizuri, na mara mingi nimekuwa nikizungumza na wale ambao wameoana kusema kwamba maanake mume wako hakai na hasira siku zote, mke wako hakai na hasira siku zote. Ni vizuri wakati ambapo ana furaha unamuuliza swali, uliponiona mara ya kwanza ni kitu gani uliona, ili udumishe kile ambacho aliona. Maanake wanaume wanapendezwa na vitu mingi. Mwanaume anaweza pendezwa tu na nywele, ameangalia nywele vile unatengeneza nywele, sasa anasema hii mwanamke, hii nywele ikitoka kwa nyumba yangu nitafurahianga sana. We ukifika kwa nyumba unafikiria unyoe nywele, kinyoa nywele umeanza kupoteza mume bila kujua. Unapata kwamba kuna mwanaume ambaye alivutiwa na jinsi unavyovaa, dressing code. Sasa unapata kwamba maana umepata mzee, unafika kwa nyumba umeridhika, eti sasa nimempata, sasa ni wangu, uanze kuvaa kiolela olela. Unapata kwamba ukitaka kununua nguo unaendanga mahala, ukinunua mbili unaongezewa moja. Eh? Na unataka mume upendeze. Ni vizuri kuuliza mume wako ni kitu gani uliona, ili udumishe ile picha ya kwanza aliona. At least you keep that kind of a, because nimesema kwamba you can't fake life. Lazima uelewe jinsi ya kukaa na mume wako, lazima uelewe jinsi ya kukaa na mwanamke wako. Because nimesema kwamba watu huvutiwa na vitu tofauti, hasa wengi utapata kwamba alivutiwa na urembo, lakini vizuri ujiulize, if anything happens na ule urembo umekuwa affected, can I still keep the marriage? Can I still stay with the same man? Can I still stay with the same wife? Maanake ajali hutokea ukapata kwamba mtu amepoteza jicho in the process, ama kitu kimetendeka, nyumba imechomeka, mtu mama amechomeka side moja. Will you keep that lady for wife? So nikasema kwamba zile vitu ambazo ni physical mara mingi hazitajenga msingi utakao kupatia kufulfill in that marriage. Ni vizuri uelewa kwamba kuna inbuilt qualities ambazo pia hazionekani, lakini ni za muhimu, ni za muhimu. Unapata kwamba huyu mtu anaweza kuwa hana pesa, lakini ameokoka, ako na Mungu. Huyu mtu anaweza kuwa hana kazi, lakini huyu mtu hana upendo. Maanake kuna watu ambao ana kazi, ana gari, lakini hana wakati wako. Ana kazi, lakini hakupi muda wa kuketi naye kuongea. You don't have, hakupi companionship. Na nitoe mfano niseme hivi ya kwamba kuna story ya jamaa mmoja ambaye nilimjua pale Nairobi, ambaye alikuwa jamaa na kazi nzuri, na in the process, maanake ako na kazi nzuri na ako na kagari, maisha yake inapendeza. Ikafika wakati wa kuoa na akapata msichana na wakaoana. Msichana pia ako kazini na wakakaa vizuri, lakini baada ya miaka 15 maisha yakaanza kubadilika, shida zikatokea, akafutwa kazini. Alipofutwa kazini, in the process of time akapoteza gari na mambo yakaanza kuwa tofauti. Akaingia katika frustration, akawa depressed. Na mara mingi alikuwa anapenda kukaa tu kwa nyumba, haendi kutafuta kazi, amekuwa depressed, maanake lifestyle imeanza kuchange. Na maana nimesema kwamba zile vitu ambazo ni physical si permanent, mke wake akaanza kuona, you know, it's like I don't have a future with this man, na akaanza kutafuta njia ya kufukuza huyu mwanaume kwa nyumba ambao wanaishi. Akajaribu kumwongelesha kwa ukali ili kwamba atoke kwa nyumba, mwanaume amekatalia tu pale. Mwanamke anaenda kazini, baada ya akitoka kazini anapata yule mwanaume tu anaangalia TV. Sasa ikawa ni ngumu, wanakaa maisha magumu sana. So siku moja mwanamke huyu akaamua kufukuza huyu mwanaume. Kile alifanya ni nini? Alikuja nyumbani na colleague. Alipokuja nyumbani na colleague, mzee anaangalia TV pale news, mama ameingia na mwanaume, akasema huyu tunafanya kazi naye. Jamaa akaketi pale, mama akaingia kitchen akapika. Baada ya kupika chakula chake, basi Akawapatia chakula wakala. Sasa mzee anashangaa, mbona huyu jamaa hana haraka ya kwenda nyumbani? Ni late, haendi nyumbani, haonekani kama ana haraka. Mama akaingia kwa bedroom, akaenda akatandika, akatokea kwa mlango, akaita ule jamaa akamwambia, fulani, njoo ulale. Si bwanake, bwanake ako sitting room, ameketi tu kwa kiti, ameita colleague. Sasa colleague comfortably, na anaona nyumba iko na mwanaume na huyu ameambiwa huyu ndiye mzee. Comfortably akainuka akaingia bedroom na mlango ikarudishwa. Sasa mwanaume yuko pale amechanganyikiwa, is depressed, anapiga mahesabu ya achome nyumba, achome ile nyumba. Sasa anashangaa, nichome nyumba tukufe wote hapa ama nitafute panga, eh? Hawakuwa na watoto, kulikuwa na matatizo yao. Unajua kuna wanawake ambao kama mwanamume haja stabilize hawezi kubali kupata mimba, so walikaa bila mtoto muda mrefu. So akafikiria chome nyumba, akafikiria atafute panga au apige mapanga. Kitu kikamwambia, we toka mwenyewe. Mzee alitoka mlango ile nguo amevaa. Alipotoka akaenda ni pale Nairobi Kibera, amehangaika, anatafuta kazi, kazi haipatikani, ana njaa. Siku moja ameenda kulala pale Uhuru Park kwa kiwanja, akilala ana njaa, ametafuta kazi pale Industrial Area amekosa. Akaona mzungu amekuja ameketi hapo next. Mzungu alipoketi hapo next akaanza kuview picha kwa nini kwa kamera yake. Mwanaume akafikiria, si niinuke ni grab hii kamera nikimbie nayo, at least nikaiuze nipate kitu. Sasa kitu kingine kamwambia, badala ya kumnyang'anya mzungu kamera ama kumuibia mzungu kamera, si umwambie tu shida yako. Akabuy hiyo ya nyuma, akatoka akaenda akaketi next kwa mzungu, akamsalimia, akaambia mzungu, nina tatizo, nina njaa, sina kazi. Mzungu, kumbe yule mzungu alikuwa na contract, alikuwa anafanya kazi na kampuni moja pale industrial area. Akampatia yule mwanaume card, akamwambia kesho njoo kwa kampuni fulani, ukifika kwa gate niulizie. The following day mwanaume ameenda asubuhi na mapema, akafika kwa gate, akauliza ile jina, akaonyesha na kadi, mzungu akaitwa, akampokea jamaa, akapata kazi. Alipopata kazi, maanake ni mwezi wa kwanza, jambo la kushangaza ni kwamba wengine wakienda kula lunch, wakati wa lunch break, huyu jamaa alikuwa anaenda anaketi, maanake ameokoka, anaketi kwa kivuli mahali, anachukua ile kabiblia ya Gideons, anaanza kusoma mistari pale. Kumbe yule mzungu anamfuatilia, anamwangalia huyu jamaa, anaongea na watu sana, ako depressed. So siku moja mzungu akataka kujua huyu jamaa mahali anakaa, akamwambia ningependa leo nikakule lunch kwako. Jamaa akaanza kufanya mahesabu ya atoroke kazini, manake ile nyumba anaokaa hata haina kitanda, ni kama mattress tu ameweka chini na haina vitu. Akasema badala ya kutoroka, wacha twende tunaye. Mzungu akamuingiza kwa gari saa 7, wakaenda kule Kibera, Katwekera huko. Mzungu aliacha gari pale karibu kwa reli Ngumo, wakateremuka Katwekera, akafungua kanyumba ya matope, mattress ameweka chini, hakuna kitanda, hakuna kiti. Mzungu akaketi. Wazungu si kama Afrika. Mzungu akaketi. Alipoketi, kijana akachukua kasufuria akawekelea kamboga, akakatakata nyanya zilikuwa zimebaki hapo, akapika kasupu, akaweka kwa kabakuri ile kasufuria, akaosha, maanake ni kamoja, akatengeneza kaugali. Alipotengeneza kaugali, ile karatasi ametoa unga akaipasua na akaweka chini, akaweka ugali ndio sahani. Akamwambia mzungu, karibu. Mzungu hana shida, akala kaugali na hiyo kasupu ya nyanya, akaambia kijana, turudi kazini. Wakaenda wakachukua gari wakarudi kazini. Baada ya miezi 2, yule mzungu amependezwa na huyu kijana, manake huyu kijana anakaa maisha rio. Akamwambia sasa leo tutaenda kukula lunch kwangu. Mzungu akaingiza mwanaume kwa gari akampeleka pale Umoja Innercore, wakapanda ngorofa ya kwanza, mzungu anaishi ngorofa ya tatu. Sasa mzungu alipofungua nyumba yake inapendeza, sitting room iko na furniture kila kitu, TV, jiko la gasi, fridge iko pale. Mzungu akaingia akatengeneza just coffee na some snacks, akaweka kwa meza. Sasa akaanza kuambia yule kijana, yule mwanaume, akaambia yule mwanaume, contract yangu ya miaka 10 imeisha Kenya na ninarudi kwetu Marekani. So nimekuleta manake maisha yako nimeifuatilia na umenipendeza tu bure. So nimeona ni kuaward kabla sijaenda Marekani, hii nyumba ni yangu ya ghorofa 4. Akampatia ghorofa, akachukua makaratasi, akabanisha makaratasi majina yake, akamwambia sasa hata hatutarudi na wewe kazini, wewe tulia, relax.
Familiarize yourself na hii nyumba. Nitaongelesha caretaker, manake kuna wapangaji wanaishi hapa, ili kwamba awe anasubmit kila kitu kwako. Wewe utakuja kazini kesho. Jamaa haamini, anafikiria ni ndoto. Ile Wakamba wanasema wanaitanga ndulama. Anafikiria ni ndulama, anaangalia ndulama. Sasa akatulia, the following day akaenda kazini. In the process of time, mzungu imefika wakati wa kurudi Marekani. Akaambia yule mwanaume, "Ni wewe unanisindikisha kwenda airport." Guess what? Anamsindikisha na gari ya mzungu. Wakaenda na gari ya mzungu. Alipofika airport, mzungu akamwambia kijana, "Pia na funguo. Gari nimekupa kama zawadi, wacha niende zangu Marekani, Mungu akipenda tutaonana." Jamaa amerudi akijidrive, he was a nobody. Amerudi akijidrive, amerudi nyumbani, ako na ghorofa, iko na wapangaji. Sasa mke wake aliyemfukuza kwa nyumba, maana hakuwa na job, aliyemfukuza akapata habari kwamba yule mwanaume uliyefukuza aliyekuwa bwanako ametajirika. Sasa yule mwanamke akaanza kutafuta yule mwanaume. Alipokuja kumpata, alimtembelea weekend kwa ile nyumba, maanake alielekezwa na rafiki. Akafika kwa nyumba, akaangalia ghorofa ya kupendeza, gari nzito limepakiwa pale chini. Ameingia kwa nyumba akiwa humble. Akaambia mwanaume, "Nimekuja kutubu, maanake bado wewe ni bwanangu, ili tukae tuendelee na kuishi pamoja." Sasa yule mwanaume akamwambia, "Pamoja na kutubu, mimi nilikusamea ile usiku nilitoka na nguo zenye nimevaa na sikukuchoma na nyumba na yule mwanaume na sikuwafanya kitendo, ndio nilikusamea. Sasa hata haina haja ya mambo mingi, nilikusamea, lakini hatuwezi kukaa pamoja." Yeah, kwa hivyo tu wenda ukakaa na yule mwanaume. Na mwanaume in the process akapata mke na wakakaa maisha mazuri ya kupendeza. Sasa ni matajiri wakubwa sana Nairobi pale ina kona, wakapata watoto na wakaendelea. So niseme ya kwamba kazi sio permanent. Sababu ya mume, I mean, mume wako kutokuwa na kazi si sababu ya kumwacha, si sababu nzuri ya kumwacha. Mke wako kuwa hana kazi si sababu nzuri ya kumwacha. Chochote kinaweza kikatendeka. Life is influenced by opportunities. Na niseme hivi, maana kuna mtu ambaye ananitazama, unapiga mahesabu ya kuacha mume wako kutokana na vitu ambazo mnapitia, labda ugonjwa ambaye ako nayo, huoni tumaini la kuishi naye. Alikuwa mzima, alikuwa anakaa vizuri, lakini maana ameingia katika, kuna msichana ambaye amenipendeza, miezi kadhaa imepita, alikuwa katika social media ametrend sana, maanake alikuwa ameolewa na footballer, alikuwa ameolewa na footballer, na in the process yule footballer akawa mgonjwa na akaparalyze. Sasa alikuwa anaitwa Otuoma, yes, Otuoma. Sasa yule watu wa familia ya kina msichana wana influence msichana aache Otuoma, lakini msichana anakatalia na Otuoma. Manake alikuwa na memory moja kwamba kuna wakati Otuoma alikuwa mzima, alimtunza, walikaa vizuri. Sasa ni mgonjwa, hana muhitaji. So niseme ya kwamba wakati ambao mke wako anakuhitaji zaidi ni wakati mambo yake hayaendi vizuri, ni wakati hali yake iko chini. Wakati mume wako anakuhitaji zaidi ni wakati hali yake iko chini. Yeah. Kutokuwa na pesa leo kwa mume wako haimaanishi kwamba kesho hatanunua gari. Wacha nikupatie mfano wangu. Wakati ambapo nilimwambia mke wangu kwamba mshahara wangu ni 1,000 na nataka kumuoa, niliona kidogo amekaa kama amevunjika moyo. Maanake matarajio yake yalikuwa ni labda niko kazini, niko na ka payslip. Lakini nikamwambia pamoja na kwamba niko katika hali hii, niko chini hivi, ile masomo ambayo ulikuwa unataka kusoma ni mimi nitakuja kukusomesha. Anashangaa nitamsomesha na nini? I'm just a church evangelist, mshahara wangu ni 1,000. Lakini niseme ya kwamba baada ya kwamba alinikubali jinsi nilivyo na tukapiga hatua, hata kama gharama ilikuwa kubwa, maanake tuna mapito tulipitia, maanake kila ndoa iko na gharama zake. At the end of the day, nimekuja kumpeleka shule, nikamsomesha, nilimwahidi kumsomesha, nikamsomesha. At the end of the day, aliona nikinunua gari. At the end of the day, tunaishi mjini na hatulipi rent, tunakaa vizuri. So niseme ya kwamba wakati ambapo mtu wako anakuhitaji zaidi ni wakati ambao ako chini. By the way, huwezi ukajua mtu wakati anaendelea, wakati ana drive, wakati anakaa kwa nyumba kubwa, huwezi ukamjua. Wakati mzuri wa kujua mume wako ni wakati amefutwa kazi, ni wakati mambo yake yako chini, ni wakati yule anakaa kama ako frustrated. Huu sio wakati wa kumwacha, ni wakati ambapo anakuhitaji zaidi. Wakati wa kujua mke wako vizuri ni wakati ambapo hana kitu. Maanake mtu ambaye ako na mali si rahisi ukamjua.
So niseme hivi, ninapoenda kumalizia, niseme ya kwamba kuna vitu vingi vinazochangia taraka, na nimeguzia mambo ya communication, nikazungumzia kuhusu madhabahu na nikazungumzia kuhusu ile hali ya kujikubali. Manake nimekuwa nikisikiza saa zingine unapita nje ya saluni, manake wanawake wakiwa saluni wanaongeanga sana, saa zingine maneno inapita, unasikia wana discuss wanaume wao. For example, unapata kwamba jirani amenunua ngari na unaanza kusukuma mume wako anunue ngari. Either rafiki yako amenunuliwa nguo, manake mko na ile wamama wanaitanga sijui nikaone mama, sijui ngone mwaitu. Bwanako, I mean, jirani amenunuliwa nguo nzuri, bwanako hana uwezo wa kukununulia. Sasa sio sababu nzuri ya kutomkubali jinsi alivyo. Mpatie wakati, mambo yanaweza yakabadilika. Niseme ya kwamba hakuna mtu aliyeumbwa ateseke. Hakuna mtu aliyeumbwa hawe maskini maisha yake yote. Hakuna mtu aliyeumbwa hawe tajiri maisha yake yote. Accept your man, accept your wife. Na kwa njia hiyo Mungu atawasaidia. Yeah, maisha yanaweza yakabadilika na mkakaa vizuri. There is a better tomorrow to, I mean, there is a better day tomorrow together. Yeah, there is a future, no, a greater future together. Kama vile nimesema kwamba taraka si mapenzi ya Mungu. Yeah, because what you don't sort today, kile ambacho hautashughulikia leo kuelekea ndoa yako kitasumbua watoto wako na kesho. Kitakuwa mzigo kwa watoto wako kesho. So si Mungu akubariki unapoenda kusimama na mume wako hata kama mapito ni magumu. Unaposimama na mke wako hata kama mambo ni magumu, kesho yako itakuwa bora. Yes.
Labda mchungaji, utaniruhusu nikuulize maswali mawili tu tunapoenda kumalizia ili kusaidia mtazamaji akaweze kuelewa. Kuna umezungumzia talaka na kuna yule ambaye hajaingia kwenye ndoa anasema mimi nataka mwanaume ambaye ako financially stable. Umetoa mfano ya kwako, alikukubali ukiwa na mshahara wa 1,000. Lakini sasa hivi msichana ataambia kijana lazima ukuwe financially stable ndiposa niolewe. Maana ni nini? Mwanaume anapoinuka, labda mwanamke amemsupport, anapoinuka apate mali, anaanza kutazama wengine. Labda unaweza jibu hilo kidogo.
Ni jibu kwa kusema kwamba mwanamume si mshahara, mwanamume si ngari, mwanamume si nyumba kubwa, ila anaweza akatranslate to those things. So unapotafuta ndoa ama unapotafuta kuolewa au kuoana, ni vizuri uelewa kwamba kesho ya kila mtu imefichwa ndani ya Mungu. Yeah. Leo sina gari, kesho naweza nikapata gari. Leo sina nyumba, kesho naweza nikajenga nyumba. So ile hali ya kwamba mwanaume ambaye amekuja katika maisha yako hana gari, hana nyumba, hana kamshahara, it's like anakaa kama ana struggle. It is not permanent. And anything that is not permanent can change. Unaweza kataa mwanaume leo manake hana kazi, kesho akawa manager wa kampuni utakaoenda kuomba kazi na utaaibika. Unaweza kataa mwanamume, either mwanamke, either ni kwa maana kwao sijui ni maskini ama kwao it is like ni wa single mother. You know, nothing that is permanent. Mambo hubadilika. So niseme ya kwamba wale ambao wanatafuta kuolewa ni vizuri uzingatie sana vitu ambazo si permanent, because kile ambacho si permanent unaweza ukakipoteza, na kuna vitu ambazo ni permanent kama upendo. Upendo ni kitu ambacho kinaweza kawatunza kama either kuna ngari ama hakuna ngari, because kuna haja gani umeolewa na mtu ambaye ako na ngari kubwa na hakuna amani katikati yako na yeye? Kuna haja gani umeolewa na mtu ambaye ana mshahara mkubwa na hakupatii company, you don't have companion? Huyu mtu anakaa kwa baa, ana entertain marafiki, anakuja nyumbani amechelewa. You know, there is no fellowship in your marriage, because nimesema kwamba companionship is one of the factors ambazo zinajenga a strong marriage. Yeah, utakimbilia mshahara, utakimbilia nyumba kubwa, lakini nyumba ambao haiko kugharimu kuijenga, mtu mwingine anaweza kaingia. Nimeona wale wanawake ambao walianza na kulala chini, for example, Unapata mwanamke alilala chini na mume wake, wakakaakaa, wakanunua kitanda, wakakaakaa, wakajenga kanyumba. Unapata kwamba mwanamke ndiye anatoa matobari, ndiye anajenga kanyumba yake. Ule mwanamke kumtoa kwa hiyo nyumba ni ngumu, maanake kuna gharama halilipa, na chochote ambacho unakipokea bila gharama ni vingumu kukidumisha. Niseme ya kwamba ndoa ambao hautailipia gharama hautaidumisha, ni vingumu sana kuidumisha. Kwa hivyo kuna gharama, na ndio maanake nilianza na kusema kwamba kama mama yako angalitoroka baba yako kutokana na mapito, mimi nimesema kwamba baba yangu alikuwa mlevi, na mara mingi alikuwa anachelewa kuja nyumbani, analewa kule. Ikifika saa 2 jioni hatujaona baba, mama alikuwa anatuambia twendeni tukatafute baba. Tunaenda kwa barabara tukimutafuta na kuja kumpata amelala mahali kando ya njia amejikojolea. Mama anamubeba. Sijui kama ingekuwa ni leo, wasichana wa siku hizi kama hiyo maneno wanawezana nayo. Mama anabeba mzee wake amejikojolea na ni mzee wake. Tunafika nyumbani, anamketisha, anamulisha chakula, hakikisha kwamba mzee amekaa vizuri. Kwa nini anafanya haya mambo yote? Ili ya kwamba a save a generation. Inaweza kuwa si kwa ajili yako, lakini iwe ni kwa ajili ya watoto wako. Inaweza kuwa si kwa ajili yako, lakini wajukuu wako waje kuwa watu wa muhimu, maana ulijenga msingi, ulilipa gharama ili kwamba vizazi vyako viwe salama. So gharama ambao unakimbia kuilipa ama unapuuza kuilipa, inamaanisha kwamba watoto wako watalipa hiyo gharama kwa niaba yako. Sio kama Nelima umeona wamama ambaye wamekuwa mzigo kwa watoto wao, unapata kwamba msichana ameanza kuolewa na harusi na amepata mume mzuri, lakini mama yake kutokana na carelessness yake hata kulipiwa dowry, baba hakulipa dowry. Sasa inabidi ya kwamba msichana halipie mama yake dowry ili kwamba haolewe. Sasa mzigo wako haustahili kutransfer kwa watoto wako. Vita zako haustahili kuzitransfer kwa watoto wako. Because if your children will suffer what you suffered, then inamaanisha kwamba itakuwa vizuri kama haunge exist. Yeah, the reason for your existence ni ya kwamba uhakikisha kwamba kizazi utakacholeta duniani kitakuwa salama. Yeah, watoto wangu hawana ruhusa ya kupitia kile ambacho nilipitia. Hawana ruhusa ya kupigana vita zenye nilipigana, maanake nilipigana kwa niaba yao. So niseme ya kwamba we msichana ambaye unatafuta mume ambaye ako na gari, unatafuta mwanaume ambaye amejenga, ni vizuri kuelewa kwamba maana unaepa gharama, ile gharama ambayo hautalipa utakuja kuilipa kwa njia nyingine. So ni vizuri kulipa gharama zako mapema. Yeah.
Kuna mambo ambayo umegusia ambayo umesema yanachangia kuwepo kwa talaka.
Yes.
Na ukaguza mojawapo kuwa wasichana wa kazi, house girls.
Yes.
Umesema kwamba kuna wale ambao wanapiga pasi nguo wakipulizia.
Yeah.
Nataka tuzungumzie hilo kidogo tu ili kusaidia mtazamaji. Wanapulizia kivipi? Kuna wale wanakuja ni wachawi ama what happens? Ndio unapata hiyo nafasi.
Mimi mwenyewe nimeshuhudia maids, house helps wakinyang'anya their bosses wanaume. Manake yule mwanamke ako pale katika ile nyumba ni careless, ana time za mume wake, maybe because ameajiliwa, ako na kazi nzuri, so anakuja nyumbani amechoka, anataka tu kutulia, aone sijui kile kipindi ambacho kwa TV saa hizi kimevuma ni gani, aone kipindi cha TV. Sasa ye mama yuko pale ameshika remote, maid ako busy akitengenezea mzee ka chakula ili at least aongezewe ka mshahara ama kitu kama hiyo. Sasa mzee ana observe, maanake mzee si malaika, ni mwanadamu, ni mwanaume. Ya, ni mwanaume, anaangalia tu. Ikifika wakati wa kupelekewa maji, anapelekewa na maid. Sasa anaona huu maid anampatia attention nyingi kuliko mke wake, na mke wake ana assume all is well. So unapata kwamba si maids wote ambao ni wazuri. Utapata maid kwa nyumba ambaye ametoka katika familia ya watu wa mapepo, anaweza kaingia kwako kwa nyumba yako na miti ile mnaitanga Wakamba, mnasemanga Wakamba anatumianga kamuti. Anaweza kuja kwako na kamuti, na in the process, manake ako na wakati mzuri na nguo za bwanako, unaona, wakati anapiga zile nguo pasi, anaweza ka invest something demonic.
Ili aibe mawazo ya bwanako. Na ndio maanake we mwanamke ambaye unapenda kukaa na remote tu, hauna time za kuhudumia mume wako, umechoka, uko busy, unataka kujiandaa kwa ajili ya kazi kesho. Ni vizuri uelewe kwamba most of our house helps, sio wote wanaogopa Mungu. Yeah, sio wote wanaogopa Mungu. Kuna mmoja ataangalia ile maisha unakaa, aone hiyo carelessness yako ama laziness yako, it's an opportunity ya kuolewa, na atapata mume wako. Yeah. Itaanza na kuongezewa mshahara, ataongezewa mshahara ile mwezi ingine atapata ziada. Utakuja kuingia kwa hoteli fulani upate mume wako na msichana wa kazi ni kwa hoteli, vile amefika hapa utajua. Ukipigana, ukijaribu kupigana, at the end of the day utapata kwamba umepoteza mume. So ni vizuri kuelewa kwamba mume wako haujaolewa na malaika, umeolewa na mwanaume, na mwanaume anatakanga vitu viwili. Kitu cha kwanza, kitu kinaitwa attention. Every man needs attention. Kitu cha pili, every man needs companionship. Kumbuka sababu ya Mungu kumpatia mwanamume wa kwanza mke, it was because of companionship. Aliona huyo mwanamume ni ana upweke, aliona huyo mwanamume ako lonely, akasema kwamba si vizuri huyu mwanamume akae peke yake, nitampatia msaidizi. Kwa nini? Companionship. So vitu viwili, hata kama utakosea mume wako kwa njia gani, hakikisha kwamba umempatia vitu hizi mbili. Kitu cha kwanza, attention, be there for him. Cha pili, give him company. Saa zingine hata kama mara mingi wanasemanga wanaume, wanawake kazi yao ni kupokea, ni kupokea, si kupeana. Saa zingine tumia 500 yako, toa mume wako out, enda umnunulie kofi, mnunulie mzee wako kofi. Unajua mara mingi wanawake wanaamini kwamba wewe wametengenezwa kupokea, si kutoa. Lakini vizuri saa zingine kutoa mume wako out, unamnunulia kofi pale nje. Mkikunywa kofi atakuwa na kushangaa. Na mnapotoka nje, mkitembea na mume wako, usitembee kama mbata, piga katu wako mbele yake. Saa zingine iba mawazo yake, maanake usipoiba mawazo ya mume wako yataibiwa na hao wasichana ambao wanapita. Unapotembea na mume wako na unaona anaangalia wanawake wengine wakipita kwa njia, vile ni warembo, vile wanafiga, vile wanavaa nguo vizuri, unaona mawazo yake inaibiwa, elewa ya kwamba kuna kitu ambacho amekosa ambacho unahitaji kumpa. Give him companionship, create a good time with him, interact with him, cheza na yeye, cheza na yeye, yeah, cheza na yeye.
Wow, labda utaguzia upande mwingine pia tunapomaliza.
Yes.
Umeongelelea wanawake kutunza waume.
Yes.
Now when it comes to men taking care of their women. Juu kuna wanawake pia siku hizi generation hii imekuwa mbaya sana. Ni kizazi ambacho ni hatari sana. Wanawake unapata mostly wao ndio pia hizo vitu wanaume wanafanya pia wanawake wanafanya. Kwa hivyo utaambiaje wanawake ambao maybe hawapati hiyo attention? Kuna mwanamke amejitolea kwa mume wake, yuko pale anamfanyia, anafanya kila kitu, but the husband cannot appreciate. Bado anaangalia nje.
Nelima, niseme hivi kwamba sababu ambayo nimeweka uzito sana kwa mwanaume ni kwa maana mwanaume ndiyo huoana, mwanamke ni kuolewa. Sawa? So to balance the two ni kusema kwamba mwanamke hapendi mambo mengi. In fact, mwanamke hapendangi mambo mengi. Kile ambacho mwanamke anapendanga ni kupendwa. Yeah. Ni kupendwa tu. Ukipenda mwanamke ina maana gani? Ina maana ya kwamba kupenda mwanamke ni kumaanisha kwamba you will be there for her. Just you be there just for her. Akilia unataka kujua ni kwa nini analia. Akilalamika kuhusu jambo fulani, give her time kujiexplain ni kwa nini anaongelea hilo jambo. Maybe inaweza kuwa ni mambo na simu. Unajua siku hizi mambo ya simu imeleta madhara mengi sana katika ndoa. Unapata kwamba we ni mwanaume ukiingia kwa nyumba ni simu tu, uko Facebook, ukitoka Facebook uko TikTok, mwanamke amenyamaza pale, anaona tu unacheka peke yako, unacheka peke yako, uko kwa TikTok, uko na, una watch vipindi vya mipira, uko kwa mipira saa zingine, that kind of a thing. So kile ambacho mwanamke anahitaji, just be there for her whenever she needs you. Yeah.
Learn to appreciate her, kumwambia asante. Amepika chakula, ameleta kwa meza, hata kama ni wewe umenunua, kumappreciate. Wanawake wanapendanga just that kind of affirmation. Yeah, affirmation, umpende. Na ukimpenda mume wako, I mean mke wako, submission will be automatic. Unajua wanaume wamekuwa wakipigana kwamba my wife is not submissive. Submissiveness is a product of love. It comes automatically. Ukimpenda mke wako, utajipata kwamba amesubmit kwako kwa urahisi. Yeah, because you are there for her, whenever she needs you, you are available. Na saa zingine si lazima uwe na hela, si lazima uwe na pesa ndio uwe available kwa mke wako. Mke wako anahitaji more than money, because kama ni pesa, wanawake siku hizi wanafanya kazi. Yeah, she needs more than just money, and that is being fair for her. Yeah, kuna mambo mengi una uwezo wa kufanyia mke wako. Yeah, kwa hivyo I think kile ambacho wanawake wanahitaji zaidi ni love, kumpenda tu. Yeah.
That's amazing.
Ukipenda mtu hautampiga. Ukipenda mtu utakuwa hata ukimkosa kwa muda, kwa masaa, utakuwa unataka kumfikia. Yeah, atakuwa kwa mawazo yako, lakini wakati huo upendo haupo, huyu mwanamke kusubmit ni ngumu, manake nimesema kwamba submission is a product of love. Yes.
Mchungaji, thank you so much for your time. Maybe mtu akitaka kupata anaweza kupata wapi?
Niseme hivi kwamba asante mtazamaji kwa kunipatia nafasi ya kukuhudumia, na ukumbuke vitu ambazo nimezungumzia. Communication is a factor in that marriage. Of your availability, kuwa na uwazi ni ya muhimu, na hasa sana sana mchungaji anaingilia wakati ambapo umepata kwamba ndoa yako inapigwa na madhabahu. Kuna vitu za kifamilia zinakaa kama zinaandama ndoa yako, zinakaa kama zilipiga mama, zinapiga dada zako, ama zinapiga babako au ndugu yako. Utakapoona hizi family patterns, uelewe kwamba there is an altar to break. Kuna na vita za kiroho hupiganwa kiroho. So nitakupa namba yangu, unaweza ukanipigia, na niseme ya kwamba ninajua kuna wachungaji ambao ni rahisi kufikia Mungu kuliko kuwafikia kwa ajili ya protocol. It's just easy, just call me, let's talk one on one, tusaidiane, tuongelezane, manake kabla hujatoka katika hiyo ndoa, kumbuka Mungu ana mawazo mazuri kukuelekea na kuelekea ndoa yako. Namba yangu ni 0708 217 167. Nirudie tena, 0708 217 167. Na vile vile unaweza ukanipata katika mitandao ya kijamii. Niko na channel ya YouTube by the profile name of Apostle Boniface Kyule, School of Deliverance and the Testimonies. Apostle Kyule, School of Deliverance and the Testimonies. Fika pale, subscribe, tuendelee na kujifunza haya mambo. Pale tutakutana na tutajifunza mambo mengi kuhusu deliverance and spiritual warfare, na utapata maushuhuda ya watu waliosaidika kutokana na mafunzo haya. Na kama uko Kajiado ama uko Kitengela, uko Isinya, uko Misri, Namanga, uko within Kajiado County, unaweza ukanitembelea kwa ofisi yangu hapa mjini Kajiado, nipigie simu, njoo kwa ofisi tuongee, njoo kwa ibada siku ya Jumapili. Tuna ibada kila Jumapili saa 4 mpaka saa 7. Na vile vile unaweza ukanipata katika TikTok. Niko katika TikTok vile vile kwa profile name ya The Captain. Ukienda kwa TikTok, tafuta The Captain, utanipata pale na mafunzo, na Mungu wetu atakubariki.
Wow, hata na sisi hapa Tales by Nelima tunasema Mungu akaweze kukubariki kwa hayo mawaidha mazuri. Thank you so much for your time. And to our audience, thank you so much for tuning in. This is Tales by Nelima. My good name is Edith Nelima. Stay tuned.